Clement Masombo, KTN.
Na afisa mkuu wa kituo cha polisi cha Central hapa Nairobi, Samson Taalam, anayetajwa kuwa mshukiwa mkuu wa mauaji ya Albert Ojwang, ametoa taarifa yake ya kwanza kabisa kwa umma tangu alipohusishwa na mauaji hayo, akieleza matukio yaliyopelekea kukamatwa kwake kupitia kwa mawakili wake. Siku moja tu baada ya familia hiyo kutoa taarifa rasmi kwa mamlaka ya kutathmini utendakazi wa maafisa wa polisi IPOA, mawakili wa Taalam wamenyoshea kidole cha lawama IPOA wakidai kwamba Taalam ni mwathiriwa wa uwindaji wa kisiasa katika kutegua kitendawili hicho.
On the material day that the late Ojwang got his death, our client, Mr. Taalam, was not on duty. IPOA has given a chronological event that implicates my client. His story had not been heard. This is the first time Mr. Taalam is putting to the world that he was not in command. The IPOA took over the command. Is it them who tampered with the CCTV footages? Because that was a scene of crime. They took over at night.
Na tuangazie taarifa.